Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kwenye eneo la vazi kwenye nyumba za ibada, mavazi kwenye nyumba za ibada. Jambo la kwanza kwenye nyumba za ibada, watu ambapo wanapokuwa wamevaa nguo nusu uchi, maungo yao yanaonekana, kwa mfano vifua, kwa mfano vile vinguo vifupi fupi, inaonekana miguu mpaka inavuka magoti, kwa mfano pia makario na kadhalika. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu namna jinsi alivyomuumba mtu, ameweka kila kiungo cha mwanadamu, iwe cha mwanaume iwe cha mwanamke, kina thamani sana kwa mwili wa mwenzie. Sawa? Sasa maanake mwanamke, mwili wako upo kwa ajili ya matumizi ya mwanaume, kadhalika na mwili wa mwanaume upo kwa ajili ya matumizi ya mwanamke. Ndio maana mwanamke kuna anapenda akimuona tu mwanaume mwingine, akiona eti yake, mwingine akiona rangi yake, mwingine akiona kifua chake, kila mmoja ana. Sasa ndio maana ukija tena kwa kadhalika na mwanaume kwa mwanamke, mwingine akiona rangi, mwingine akiona miguu, kifua. Sasa ndio maana sasa ukiangalia mahali ambapo kuna mavazi ya vifua viko wazi, unaona vifua viko wazi. Leo kuna nguo fulani zinashonwa, maana yake kwamba hazifuniki vifua mpaka kwenye migongo hivi, haya vitu viko wazi. Unaweza ukasema kwamba hapa bwana, wewe ukiona unakuja alafu baadaye unawaka tamaa, jua wewe hujapona. Sikiliza, mtu anapokuja ametoka duniani anaingia kanisani, anaponaje kwa siku moja? Kwa mfano, anaponaje kwa siku moja? Na fundisho analokutana nalo, atafundisha na fundisho, atakutana fundisho la kubarikiwa, atakutana fundisho linalomuhusu ndani ya moyo wake, tabia alizonazo ambazo Yesu alisema, kwa maana ndani ya moyo wa mtu hutoka mauaji, matukano, ugomvi, hila, kijicho, husuda, tamaa mbaya, ukorofi. Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani ya moyo. Sasa fundisho analokutana nalo, anakutana fundisho kabisa linazungumzia pengine utajiri, yazungumzia kubarikiwa kwake, lakini ndani ya moyo ana uzinzi, sasa huyu anawezaje kuponaje kwa mfumo huo? Huwezi ukapona. Kwa ndio maana sasa neno la Mungu linasema kwamba wanaoenda shimoni ni wengi, wanaoenda upotevuni ni wengi kuliko wanaoenda uzimani. Sio wapagani, ni Wakristo kabisa. Sasa uweze kujifunza, mtu hawezi kupona kwa siku moja. Kwa ngoja nikupe mfano kwamba nguvu ya ufahamu wa mtu ipo kwenye macho unapotazama. Sasa ndio maana sasa tunapoenda kwa Mungu, mbone kwa Mungu tunaona ni kawaida, lakini swali, mbone mtu serikalini akienda serikalini anaenda amevaa vizuri, tena akiwa amevaa vibaya anarudishwa mahakamani? Mbone watu wanavaa vizuri? Haya, una kesi mahakamani, utaenda umevaa vizuri, nenda mahakamani umevaa nusu uchi, unaishia mlangoni. Sasa inakuwaje? Nenda polisi, inakuwaje? Haya, mfano tu mzuri, uitwe na nani? Na rais Ikulu, maana yake utavaa nguo za chini ya begi, utaazima. Umeitwa Ikulu, unaenda kwa rais, utaazima suti hata kama una, utaitafuta. Sasa inakuwaje kwenye hapa duniani tuna, lakini kwa Mungu inakuwa tofauti? Manake kwa Mungu tunaenda zaidi ya rais. Unapotamka neno Mungu, neno Mungu maana yake ni jina ambalo linatawala mbinguni, linatawala na duniani. Mamlaka zote za kidunia ziko ndani ya jina moja. Ndio maana wafalme wa dunia wote wanapiga magoti kwa Mungu. Sasa inakuwaje kwa Mungu halafu ninaenda ninachukua hizi tu mambo? Yesu alisema msiogope wauao mwili, mwogopeni mwenye uwezo wa kuua roho na mwili. Kwa pia jambo kuvaa vizuri, maana yake unatengeneza mazingira ya baraka za kimungu. Hata iwe mtaani, ukivaa vizuri unatengeneza mazingira. Sikiliza, ukivaa vibaya nusu uchi uchi, unaruhusu zile roho chafu zianze kukutawala, na neno la Mungu linasema kwamba tokeni kati yao mkatengwe nao. Kuna watu wengine kwamba zile roho tayari zimeshamvaa, zina control mwili wake, anaenda kwenye nyumba ya ibada. Sasa huyu mtu anapewa maelekezo, akutane tu na maelekezo. Watu wengi leo wameshapoteza na ujasiri, watumishi wa Mungu wameshapoteza ujasiri kwamba huyu mtu aje hivyo hivyo kama alivyo. Sawa, ndio tumeambiwa aje kama alivyo, na neno la Mungu kweli ndio linavyosema, njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa huyu mtu anakuja, lakini anakutana na elimu nyingine kabisa, Sio ya kumwondolea mzigo. Maana yake huyu ndio maana utamkuta anaendelea na ile tabia yake. Sasa ukikutana na kwenye huduma hii ya watu wako nusu uchi uchi, mle kunatembea na roho ya uzinzi. Japokuwa watu wengine watakuwa wanaogopana, lakini wanazini kwa macho. Alichokisema Yesu sio muongo, Mungu sio muongo. Alisema kwamba imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia mtu akimtazama kwa macho na kumtamani amekwisha kuzini naye. Sasa swali, wewe unamuona mtu amevaa, yuko viungo vyake vinaonekana, ameumbwa. Mungu anaumba watu mashallah, anaumba kama ni ipsi, kama ni makalio, yani wazuri. Sasa umekutana na haya mazingira, wewe unafikiria utashindwa kutamani na bado kwenye moyo hujapona? Neno unaokutana nalo kila siku ni moja la mizimu, la bla bla tu ambalo halina uwezo wa kubadilisha ndani ya moyo wako. Sasa unaponaje? Kwa mfano kwenye hayo mazingira unaponaje? Kwa unaweza kujikuta wewe maisha yako ni ya utumwa, kila siku wewe ni mtumwa. Kwa uweze kujifunza, uweze kuelewa nguvu ya ufahamu inavyotenda kazi. Kwao ni jambo la utukufu mbele za Mungu kuvaa vizuri. Tunapoenda wote tuna sura moja, wote tumependeza, tunamsifu Bwana, tunamsifu Mungu. Usiende kwa sababu fulani akanione. Pale unakuwa hujaenda kwa ajili ya Mungu, bali umeenda kwa ajili ya fulani, uonekane na watu fulani, waone kifua chako, waone makalio yako, waone viungo vyako. Kwa sasa ndio maana ukisoma Biblia Agano la Kale, watu walivaa kanzu. Mungu aliweka sheria ya mavazi. Ukisoma Biblia kwenye sheria huku kuna sheria za mavazi Mungu aliziweka. Kwa hiyo sasa adui anaelewa namna gani wewe akutenge na ule utukufu. Ule utukufu unapokuwa ndani yako, maana yake kwamba kuna vitu vya kimungu vitakufuata. Kwa kazi ya shetani anapambana kwa watoto wa Mungu, ule utukufu usiwepo. Kwa ndio maana ukuta watu wanateswa na roho za uzinzi. Utashangaa tu watu wanakulana wao kwa wao, waimbaji wanatafunana wao kwa wao, wazee wa kanisa kule wao kwa wao, kwenye madhabahu kuu wanatafunana, ukija huku tena chini wanatafunana. Kwa hiyo sasa mle hata kama wengine wanaogopana kuambiana, lakini ndani ya mioyo watu wanazini. Sasa unawezaje kupona rafiki yangu? Mungu akubariki, amani ya Kristo Yesu iwe juu yako. Kwa majina naitwa Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwanundushi, niko Arusha kwa Morombo. Karibu sana uweze kujifunza neno la Mungu la kweli, na Mungu atakubariki. Tupo pia Dar es Salaam pale Kinyerezi, ukifika kituo kinaitwa Kifuru, shuka pale, shuka bondeni. Mungu akubariki. Karibu sana, huduma inaitwa Saa Kujua Ukweli imefika. Mungu amani awe pamoja nawe.